Resource, mama akipatiwa a manage resource yoyote, ikiwa ni financial resource, ikiwa ni human resource, ikiwa ni any resource ambayo Mungu ametupatia, mama akipatiwa anafanya kazi ambayo iko smart. Kwa hivyo ninaongea hapa leo kama mama ametoka Nyamira kuwashukuru sana nyinyi watu wa Kwale, kwa sababu mliona ni vizuri mupatie mama gavana na mkapatia sisi mama Masito ambaye anachapa kazi kweli kweli. Tulipoingia hivi, mimi niliangalia nikaona maridadi, nikaona tents, nikauliza hii ni nini? Nikaambiwa angalia, imeandikwa Ngafu, kumaanisha ya kwamba hii kazi ambayo mama ametenda na amefanya ya Ngafu inaonekana. Ile pesa ambayo sisi tumepewa ni pesa kidogo, ile ya Ngafu kidogo. Na siku ile ingine mlisikia vile tulikuwa tunapiga nduru kwa sababu ile kidogo tuko nayo, na tena walisema watunyang'anye kwa sababu wameona wamama wakipatiwa hizi pesa watafanya maajabu mpaka watu waulize pesa za Kenya zilikuwa zinaenda wapi. Kwa hivyo mkisikia tunalia wamama, mkisikia tumekuja kama the end of this week tuko mashinani tunafanya public participation kusema ya kwamba pesa yetu ya Ngafu iingizwe kwa katiba kama vile tunataka CDF. Zote zikiingizwa kwa katiba hakuna mtu ataweza gusa pesa yetu. Kwa hivyo nataka niwaombe, mkitoka hapa, ile maoni ambayo inapelekwa tunataka kuikusanya, tuende tuweke ili pesa hii kidogo iendelee, ili mama Masito aendelee kufanya hii kazi nzuri ambayo tumeona anafanya hapa katika kaunti yake. Pili, mimi ninaongea kama mjumbe ambaye amechaguliwa mara ya pili. Kuna faida nyingi mkichagua mtu ambaye mmechagua ameenda parliament ama mmeweka county government. Kuna faida nyingi mkichagua mtu mara ya pili. Mimi wakati nilikuwa in my first term nilikuwa ninasoma soma. Sasa kuna vitu nyingi najua kushinda Masito, lakini yeye kwa sababu ni mtu mwenye hako na akili na very sharp, anafanya haraka haraka. Tumeona vile anakimbia na inaonekana ya kwamba atafanya hii kazi vizuri. Kwa hivyo tunataka kuwaomba kama mlipatia Masito one term, sasa ikifika 2027 ongeza yeye ingine aende mara ya pili, ama ni namna gani? Pia hakuna njia mtatunyang'anya mama ambaye ni gavana mmoja katika hapa, tukisema hapa Coast Region mko na mama mwingine ambaye ni gavana, si kuna wazee wengi ambao ni magavanas. Sasa tuko na mmoja tu. Tunawaomba muache mama amalize tamu yake, afunze na wengine na wengine, na pia muangalie MCAs yule mmoja ambaye mko nayo, next time muongeze wakuwe watatu, wanne, watano, ndio mtajua ya kwamba wamama wanafanya kazi nzuri. Mimi nimetoka Nyamira na huko Nyamira wamesema Mama Jerusha lazima 2027 akuwe gavana. Kwa hivyo nikikuja kama gavana, tutakutana na gavana yenu anifundishe vile amefanya vizuri hapa. Hatusikii kutoka hapa, watu wako huko chini, mnaongea vizuri na mnafanya kazi nzuri. Kwa hivyo nataka kumalizia nikisema ya kwamba muendelee kubarikiwa, mtuchungie hawa. Mimi ni mwalimu by profession, na huko parliament mimi niko kwa kamiti ya education. Wacha niwaambie ukweli, hata ingawa kuna watu wanapiga makelele kutoka mbalimbali, since independence, tangu independence hatujawahi kuajiri walimu. Within 2 years 75,000 teachers wameajiriwa kuwa permanent and pensionable. Hatujawahi kupromote teachers more than 30,000 at once.
Na hiyo imefanyika wakati William Samoei Ruto ako kwa ofisi. Kwa hivyo ile kazi ambayo imefanyika, tusiweke siasa sana. Of course tunajua maisha siku hizi uchumi inauma, lakini polepole tutafika. Tunataka kuomba na mjue hivi, tunaendelea kufika nyakati za mwisho. Hakuna wakati tutakuja kusema kuna wakati utakuwa hauna shida. Lazima we should get prepared. Mungu awasaidie, mjue ya kwamba lazima mchunge watoto, wamama mchunge wa baba, msipigane kwa nyumba. Wamama mchunge mabwana zenu, na wamama mchunge wasichana, na mjue wasichana ndio wanachunga jamii. Kwa hivyo kila mmoja achungwe mambo ya gender based violence, hatutaki kusikia. Na tumesikia kama mmejua kuna mmoja hapa ndani ananajisi watoto wachanga. Patia sisi wanawake katika Kenya hii tumeamua lazima hao wote tunataka kufagilia. Mungu awalinde, Mungu awaneemeze, awapatie kila neema na mtupatie Masito akue second term. Mtupatie gavana yetu aende tamu yake amalize. Asante sana na Mungu aendelee kuwabariki. Thank you.
Asante sana dada.